Familia moja katika mtaa wa Kayole ambayo imekuwa ikitafuta mpendwa wao kwa zaidi ya wiki mbili hii leo imepata pigo baada ya kumpata katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Mbagathi.
Na mtazamaji, kitendawili kikiwa ni vipi mwili wa Jane Kari ulipatikana katika makafani ya hospitali ya Mbagathi bila rekodi yoyote kuonyesha alipelekwa huko, ile hali jamaa zake waliacha amelazwa katika hospitali ya Mama Lucy na kisha kuarifiwa amehamishwa hadi hospitali ya Mbagathi.
Ben Kirui anafafanua zaidi.
Kwa wiki mbili sasa, mzee Naftali Mbaki amekuwa akizunguka kutoka hospitali ya Mbagathi hadi ile ya Mama Lucy akimsaka mkewe ambaye alimwona mwisho akiwa amelazwa katika hospitali ya Mama Lucy. Hiyo ilikuwa tarehe 12 mwezi huu wa Julai. Baadaye akipokea simu kutoka kwa hospitali ya Mama Lucy kwamba mkewe alikuwa ameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na hakukuwa na budi la kuhamishiwa hadi hospitali ya kushughulikia wagonjwa mahututi wa ugonjwa huo, yani hospitali ya Mbagathi.
Saa 7 ya usiku wakanipigia simu hawa masisters ya hapa, na walitumia namba ya mgonjwa simu yake, wakaniambia amezidiwa na hapa hakuna oxygen, watamsafirisha mpaka Mbagathi. Nikawaambia sawa, mpelekee Mbagathi. Na kwa hivyo kesho nisikuja huko, niende Mbagathi. Tarehe 13 sikuenda Mbagathi, nilienda tarehe 14.
Naftali anadai kwamba madaktari katika hospitali ya Mbagathi kitengo cha matibabu ya COVID-19 walimshauri kurejea baada ya siku 7 kwa kuwa hangeweza kumwona mkewe kutokana na utaratibu ulioko kuhusiana na wagonjwa waliolazwa.
Ningojea 7 days, iliisha Tuesday ya last week sasa. Nikakuja simu Tuesday sikupata. Wednesday sikupata. Sasa Thursday ya wiki hii ndio nilienda. Kufika huko nikaenda mahali nionyeshe bibi yangu wako. Nikakuta daktari mwingine. Akaniambia, akaingia ndani akaniambia mtu kama huyo Jane Kari haonekani huko. Na nikawauliza kwa nini wakati nilikuwa hapa nikaonyeshwa nilikuwa ako hapa hakuna majina yake huko. Sasa nikatumwa huko ndani kuangalia kwa vitabu. Nikazunguka huko kwote hakuna mahali nilipata jina lake.
Hapo ndipo shughuli za kila siku za kumsaka mkewe zilianza, akisalia na maswali chungu nzima bila ya majibu hadi leo alipopigwa na butwaa baada ya kumpata mkewe katika makafani ya hospitali ya Mbagathi.
So tumeondoka leo asubuhi saa 1 tukafika Mbagathi Hospital. Kuna namba alikuwa amepewa na MP, akifika kule ampigie. Kupiga akampigia daktari akashika. Daktari kushika akatuongoza moja moja mpaka ICU, hatukuingia. Akatuambia mgonjwa wenu ako mochari. Ule mama mgonjwa atafuta ako mochari. Tukamuuliza ako mochari kivipi na mlituambia ako ICU. Akasema.
Kitendawili kwa familia ni vipi Jane Kari alifika katika hospitali ya Mbagathi. Hospitali ya Mama Lucy imetuarifu kuwa Jane Kari alihamishwa hadi hospitali ya Mbagathi kupitia huduma za ambulensi za E+ kutoka shirika la Red Cross. Hata hivyo, rekodi kutoka E+ zinaweza tu kupewa familia na hatukuweza kuzipata. Kisichoeleweka ni kwa nini hakuna ripoti inayopatikana kuashiria mama huyo alifariki akiwa mikononi mwa nani na ni vipi amepatikana katika hifadhi ya maiti bila rekodi yoyote kuwepo. Hospitali ya Mbagathi inachunguza suala hilo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.